Yanga.
Niambie Betha.
Uko vizuri?
Adimu sana Betha, mimi nimeumia, sijakuona muda mrefu. Yaani kwenye uzinduzi wa jezi za Yanga ndo nakuona Betha.
Kweli.
Umejificha kama Yanga tulivyoficha jezi zetu. Kwenye uzinduzi nawe ndo unaonekana.
Nilikuwa nahudumia familia.
Jamani, na sisi tulikuwa tunahudumia Yanga ya wananchi.
Vipi lakini?
Safi.
Bwana, jezi nimeziona mtandaoni, umeziona?
Ah baba, sio mchezo. Yaani zile jezi za Yanga naenda kuombea visa ya Marekani.
Baraka.
Jezi za Yanga ukishika tatu unaombea visa ya Marekani na unapewa pa. Tena wanakuambia wewe chagua unataka kukaa miaka mingapi?
We Baraka we.
Sio miezi. Ah, wallahi wa billahi wallahi.
Kuna watu wametoa jezi ujue.
Nini?
Kuna watu wametoa jezi ujue.
Ah, bana hebu tusiongee.
Wanakusikia hapa.
Tusiongee kuhusu hizo jezi maana ni aibu. Aibu.
Tumalize utata.
Angalia mashine, angalia jezi zilizotoka leo. Jezi inaendana na thamani ya usajili. Jezi inaendana na thamani ya muda, akili na pesa zilizotumika kwenye dirisha la usajili. Jezi zinaendana na hadhi ya kibingwa. Jezi zinaendana na furaha za wananchi tulizokuwa nazo kwa sasa. Mwelewe. Jezi, what a jezi, what a kit.
Wate jezi.
Sio home, sio away, sio third kit. Kudareki hapa na kibunda changu zote tatu.
Ile ya away ile ndio inazungumzwa sana ile.
Bado jezi Yanga si unazijuaga?
Ile ya njano kwamba bwana hii sio nzuri.
Si unazijuaga jezi Yanga?
Ndio.
Zikianzaga kutoka pap. Umeona? Kila mtu anachagua jezi yake, afu kuna mdoto anakaa anasema jamani hizi jezi achana nazo. Hizi jezi balaa. Jezi ya njano sawa? Rangi ya njano katika masuala ya designing sio rangi rahisi kuidesign. Lazima utumie ubunifu isisimame peke yake. Ndio maana mbunifu wetu kutoka Paris ameweza kuweka nakshi za weusi, maana yake vimistari mistari vi levels, levels, levels.
Pare. Leo. Kumbe ndo maana yake.
Yaani ile ni levels, ile mistari umeona kuna vidogo inafuata levels. Alafu kuna Yanga pale unaiona ule ubunifu. Jezi ya njano ama rangi ya njano ikisimama pekee hainogi, lazima uweke vitu fulani nakshi za kiufundi.
Kwa hiyo Baraka, tumalize utata, mtoko wa taifa ni upi?
Hey. Ah bwana, sema mimi na jezi za Yanga zote tatu balaa. Yaani mimi nasubiri tu kwenda mikoani huko, nasubiri kwa hamu sana kupeleka jezi wananchi wavae kwa haraka.
Ipi ya kwako itakuwa kama kuombea mkopo?
Mimi zote tatu, zote tatu, mimi sichaguaji, mimi zote tatu nachukua mashine.
Chagui ubagui.
Kijani, nyeusi, njano.
Twende kazi.
Hii moja naombea mkopo wa USA, nyingine mkopo wa Canada, mwingine naombea mkopo wa nchi ambayo Benki Kuu ya Dunia ipo. Sio rahisi kupata visa, ila ile jezi ya rangi ya kijani unapatia mkopo visa, unapatia visa.
Hii ndo namba 6 yenyewe, ile 6 6 ndo hii.
Hatari. Switzerland, Switzerland, sio Australia, Switzerland.
Kwa ile kodi ya kusema 6 6 ndo ilikuwa ya leo.
Kodi zinaendelea.
Hamjamaliza.
Ni kodi zinaendelea, msiwe na haraka, kodi zinaendelea.
Hamjamaliza. Hamjamaliza.
Hatujamaliza. Yanga tuishi shughuli. Nimetoka kutoa damu pale, safi, nimechangia damu. Sasa hivi hapa nimerelax. Nina
Na upande wa pili nao wameposti namba 6. Nimeona tajiri kaposti namba 6.
tajiri wao mumjui. Tajiri wao ana followers wengi kuliko Chino. Ana followers wengi kuliko nani huyu? Dulla Makabila. Ana followers wengi kuliko hata wasanii.
Si ndo maana ya ukubwa?
Sio ukubwa, maana yake anapenda mitandao, mtu wa mitandao. Kaposti papo alipopata attention kafuta. Yaani yule mzee wa mitandao, tajiri wa mitandao, GSM aposti kokote na hata account ana. Lakini akiweka jambo kamaliza. Yaani anatia hela alete mchezaji, anatia hela alete jezi, anatia hela akisha tunapata makombe.
Anapoa Baraka.
Asante sana.